Bwana Lazaro, naona kuna maboresho sasa hivi ya VAR. Unaichukuliaje hii au unaizungumziaje hii?
Kwanza nakushukuru sana mwandishi wa kujitegemea kwa kuweza kunipa hii nafasi na umeona baadhi ya vitu. Nizungumzie VAR ambayo imekuja kwa wakati huu ligi yetu ya Tanzania. Kwanza tumshukuru sana Azam kwa kuona hili swala. Unajua yako matukio mengi sana yanafanyika, lakini kwa ujio wa VAR naamini kuna vitu vitakuwa wazi sana. Lakini hofu yangu kubwa sana kutokana na wachambuzi wa ligi yetu ya NBC wamekuwa ni wachambuzi ambao hawakai kwenye usahihi. Swala la Dube kutoka Azam kuja Yanga ni matokeo yale yale. Ni matokeo ambayo kwanza hatukutarajia kama mpira utaenda kuharibika kiasi hichi. Leo nini tunachokivuna? Tunaona tunapewa ripoti kwamba Kibu Denis tayari amemalizana na Simba, lakini mwisho wa siku sisi kama ni mashabiki huko chini tunapata leo Kibu Denis tena hayupo, ametoka sio kwenda Norway, sijui ni nchi za jirani. Kwa hiyo sasa imekuwa ni mpira ambao alafu unakuta Azam anafanya kitu kikubwa, anaweka VAR Tanzania, tunafurahia, ameshusha kamera zenye yani high definition quality kabisa. Kwa vitu kama hivi, kama hatutopata wachambuzi sahihi wakausemea mpira na kufuata step, kwa sababu wachambuzi ndio wana mamlaka kwenda kumuoji mtu yoyote kwenye mamlaka ya klabu husika. Sasa kama mchambuzi ataizungumzia ligi vibaya kwa sababu ya ushabiki, no, tunajifunza kitu gani? Kwa hiyo na hofu kuona VAR inaingia Tanzania, tukapata wachambuzi wakaisemea vibaya, wakasababisha taharuki. Hata matokeo ya kuvunja viti kwa Mkapa yaweza kuwa, inaweza kuwa ni mashabiki hivyo hivyo. Watu wanakuwa wanashika vitu, mwisho wa siku tunapata matatizo. Kwa hiyo niombe tu kwamba wachambuzi kwa ujumla, huu mlango ulishafunguliwa. Tumeona mlango umefunguliwa kwa Faisal, tulifurahia. Kila mtu alifurahia kwenye zehebu lake la mpira. Huyu alifurahia Yanga, huyu akafurahia Azam, huyu akafurahia Simba, hata wa KMC, Geita Gold walifurahia. Lakini madhara ni makubwa. Saizi imekuwa sasa tunaangalia nani ataondoka tena mwingine. Ni nini? Tuzungumzie mikataba. Ni nani? Huu mlango haufunge TFF. Jambo linakuja, hatujui ni nani wa kufunga huu mlango. Kwa hiyo ili mpira ukue na tuupushi mpira wetu tunapopahitaji kufika kwenye malengo yetu, ni lazima ifikie muda wachambuzi wa vyombo husika wauzungumzie mpira. Hapa tutamove na kufika, na hata hivi VAR itafanya vizuri sana.
Sasa.
Kwa sababu leo kuna mabadiliko. Mimi nimestuka. Kwanza sikutegemea. Nilikaa kwenye television kuangalia kama kuna uzinduzi wa VAR, kweli tumefikia huku Tanzania. Tulifurahi kuona hivi. Sasa leo nataka ni unajua sisi ni watu wa mpira. Nataka tuangalie leo kama Yanga anapofanya vizuri. Amekuwa ni icon saizi wa mpira wa Tanzania.
Ndio,
Mimi nasema amekuwa ni icon kwa sababu anafanya vizuri.
ndio,
Na ni kweli hata mtoto mdogo ukimzungumzia Yanga anajua Yanga anafanya nini. Kwa hiyo kila kipindi kina muda. Ulikuwa muda wa Simba, alifanya vizuri zaidi ya miaka 4.
ndio.
Kwa hiyo tukikaa kwenye mpira, tuzungumze mpira, tufikirie kuufunga huu mlango tulioufungua ya wachezaji kuondoka pasipo taratibu.
Sasa, sasa.
Basi hata wasemaji wa vilabu husika usemee mpira, toa statement imenyooka. Leo mimi nasubiri kuona ya nini Kibu Denis. Hata kuna mambo mengine hapo. Na lingine nataka nizungumze na hili, ndugu mwandishi wa habari. Nataka nizungumze na hili kwamba hebu angalia leo wachezaji wetu wamekuwa hawana elimu ya mpira. Hebu tuone kidogo la Faisal. Wakati Faisal anaiacha Yanga kuisusia Yanga, haya mambo kidogo ni ya ndani, lakini wakati anaisusia Yanga na kufanya mahojiano na television tofauti tofauti, mimi kuna vitu nilivishika. Kwanza niligundua elimu, jambo la kwanza. Jambo la pili niligundua utoto. Jambo la tatu ni wasimamizi wa mtu husika. Kwa sababu leo Yanga inaenda kimataifa. Yanga imefika finali shirikisho. Hebu tufikirie kwa zile mechi alizocheza Yanga mpaka anafika finali, tuone Faisal angekuwa pale. Leo Faisal angekuwa wapi? Sio mtu akusubiri labda milioni 30 40. Tutarajia angekuwa saizi tayari labda anavuta 60 kila mwisho wa mwezi. Akala mkataba wa miaka 5. Umri, mpira ni umri. Faisal ni mtoto mdogo, miaka 22 au 21, sijui umri wake, au 19. Na wazungu wanaangalia umri. Wanaangalia umri. Na Faisal katika mtu ambaye hajaongopa umri ni Faisal. Faisal hajaongopa, nimeangalia pale. Ni kweli. Kwa sababu namfuatilia ni muda mrefu sana. Na ni hata mimi ni role model wake. Nampenda sana. Ni mtu ambaye ana kipaji. Amekaa lakini amekuja ameuasha. Ameziba masikio, amecheza mpira. Lakini ni kwa nini? Elimu. Na hata hili na wasiwasi na hofu, hata Yanga kuna shida.
Yuko kijana mwingine pale naye anaweza akaliwasha muda wowote tayari. Kwa hiyo tumekuwa na wachambuzi ambao wanamfuata mchezaji, mchezaji hana elimu na yeye anaingia kwenye mtego, anaanza kuleta shida kwenye klabu yake. Lakini kama tutapata wachambuzi na wasimamizi ambao wako kwenye haki ya mpira, Tanzania tuna vipaji. Clement Mzize ni kipaji kizuri sana. Ukienda kwa Faisal Salum ni kipaji, talent. Na tumepata makocha ambao wanakaa na hao wachezaji kuwapa nafasi. Leo nimeona Clement Mzize amepewa nafasi mechi zote tatu. Amelazimishwa mpaka dakika 70 yuko. Kwa mwalimu ameona hiki ni kipaji, nitamtumia huyu, atapush, atanisaidia. Kwa sasa hao wachezaji ifikie muda nyinyi ambao mko nyuma ya wachezaji mwambie swala la mpira, na 90% ligi yetu ya Tanzania kwa ujumla na wachezaji wetu hawana elimu. Hatujapita kwenye hizi akademi za mpira kufundishwa. Imekuwa mpira ni kipaji, umetoka umechukuliwa na KMC, umechukuliwa na Azam hivyo. Sasa unapopata mchambuzi ambaye at least wewe unaujua mpira, mshauri aliyokuwa mambo mazuri. Mimi nimeumia sana kwa uwezo wa Faisal sio kucheza Tanzania saizi. Nilitegemea Simba na Yanga ni madaraja, hata Azam pia ni daraja, lakini icon ya Yanga ni kubwa. Saizi tungefikiria kumuona yuko Belouizdad. Okay, anyway, kwa sababu milango Popa Samatta alishaifungua tayari. Nilitarajia kumuona ameenda hata Ulaya kucheza mpira kwa kipaji alichokuwa nacho. Ni kipaji kikubwa sana. Kwa hiyo naomba ifikie muda tubadilike. Leo tunatamani kuona majibu ya Kibu Denis.
Sawa.
Hizi janja janja za mikataba tuache. Wachambuzi kaeni kwenye media, zungumzeni mpira. Kama kuna sehemu ya kusema watu, sema ukweli. Tuache kuwa kwenye Simba na Yanga. Tuache kuwasusia mzigo TFF. TFF atasema kitu gani? Kama mlango tuliufungua sisi watu wa media, tulizungumza swala la Faisal, tulilishadadia, tukaruhusu. Siwezi kusema iliingia siasa, lakini hapana, tuzungumze tu ukweli. Lakini mwisho wa siku tunakuta tunalazimisha mambo ya mpira kwenda sehemu nyingine. Sasa haya tulifunga ile la Kibu Denis, na sio la Kibu Denis, litakuja la huyu mtoto wa Coast. Jina limenitoka kidogo, si ni Lawi, si nani, ni sio vizuri kukosea jina. Tulifunge na hili ni nini? Ni janja janja. Sasa tuzungumze ni mikataba ya wachezaji, tuzungumzie ni TFF au tuzungumzie wachambuzi wanaozungumza vitu ambavyo havina usahihi. Kwa hiyo mimi naanza kusema na wachambuzi wasije wakaizungumzia vibaya hii VAR. Hii VAR ni video assistance referee. Waitafasiri. VAR imekuja Tanzania kwa sababu ya kumsaidia muamuzi wakati kwa tukio linapotokea, ikatokea muamuzi hakulielewa lile tukio, ndipo anaenda kwenye video kwenda kuangalia. Sasa isije ikafikia kipindi kwenye room ya VAR kunatokea kuna Usimba na Uyanga au Uazam na Coast Union na Ugeita Gold, tayari ni shida, tayari ni tatizo. Kwa yako mambo ni mengi na nitaendelea kuzungumza mambo mengi ya mpira wa Tanzania kwa sababu ni moja ya starehe zetu. Unajua mpira ni starehe. Kuna mtu hayuko kabisa kwenye mahusiano, yeye na mpira, anashinda kwenye banda la mpira, ni starehe. Moja ya starehe ambazo tunazozungumzia kidunia. Watu wanakufa kwa sababu ya mpira. Hebu angalia hili swala la juzi la huyu mzee Magoma. Ni nini? Watu wakawa wanatuma message ya vitisho. No, simu yangu. Watu walikuwa wanatuma message za vitisho. Nikawa nachukua na sketch naangalia. Watu wanatuma, mzee amepost, amegusa kwenye mioyo ya watu. Ameizungumzia Yanga ambayo watu wameteseka miaka 4. Afu akaja akaigusa. Yaweza kuwa anaweza kayuko ana haki, lakini ni namna gani ya kuziwasilisha kutokana na elimu ya mpira tuliokuwa nayo ni chache. Elimu yetu ya mpira ni ndogo sana. Kwa hiyo sasa inafika muda tubadilike. VAR isifikie wakati tukaharibu kama tunavyoharibu sehemu nyingine. Tumeharibu sana, sana tumeharibu. Nasikitishwa sana na hiki kitendo cha wachezaji kuondoka pasipo taratibu, cha wachezaji kuondoka pasipo, yani mchezaji ana mkataba. Na hii Tanzania ipo, tunashindwa kuheshimu mikataba. Tuache hivi vitendo vya kutokuheshimu mikataba. Na wachezaji na mawakala wao na watu wa television, media, radio, ziache hizi tabia. Ifikie muda wazungumze, wawasaidie, wawashauri. Faisal sasa ni mchezaji wa kutembelea gari hata ya milioni 800. Ndio wakati wake huu. Ni muda gani? Eti ni muda gani Faisal atatembelea gari ya bilioni 1? Ni muda gani? Ndio muda huu. Mzungu anaangalia umri, na umri wa Faisal ndio huu, lakini tunaleta siasa. Mtoto amekaa zaidi ya miezi 6, 5. Ni nini? Kwa sababu alitakiwa utumikie mkataba wake. Ni kweli, lakini sasa tufunike kombe likapita.
Hili limeisha. Sasa tulizibe na hili. Tunaanza kuinua mambo hapa. Oh, sijui huyu ni mkimbizi. Tuache. Ni mlango ulishafunguliwa. Na ulifunguliwa kwa namna gani? Shinikizo la watu, vyombo vya habari, television. Sasa hizi tutabaki kuiangalia TFF. Ifanye nini? Wakati hata wao kuna wakati wanasikiliza watu wa media. Wanasikiliza, mnatoa maneno, tunawashauri maneno mazuri. Ndipo na wao wanapokea mabadiliko. Tuliteseka kamera, tunaangalia mpira, kamera ni chafu, lakini Azam kaona hili. Sasa hizi tumeangalia hapo kutizi, tunaona ni kama na sisi tunaangalia mpira kama tuko Ulaya. Kwa ni good, vizuri sana. Azam amefanya kitu kizuri sana. Ameleta kamera zinazohitajika kufungwa Tanzania. Mpira umekuwa. Leo Al Ahly hamtaki Yanga. Sio Al Ahly, leo Belouizdad hamtaki. Wakati Belouizdad anajiuliza Yanga alinitoaje? Huo huo anapata majibu. Kuna mtu amepigwa bao 4 bila akiwa kama amesimama. Haina haja ya friend match, mpira ni mpira. Mtu amekutana na Augsburg, ametulia ni Ujerumani, watu wanaleta siasa za mpira. Hakuna. Yule beki yule beki ambaye amekaa kwenye ukuta wa Augsburg ndio beki iliyomzuia Musiala. Ndio beki iliyomzuia Harry Kane. Ndio beki iliyozuia watu ambao ni dunia inawatambua. Lakini leo hii beki imeshindwa kumzuia Jan Barek na akaweza kuscore. Mpira umekuwa. Kama umekuwa, wachambuzi tuzungumze mpira. Tusitake kuwatafutia TFF wakasemea kitu ambacho nyinyi ndio wakukisemea. Yeye TFF kazi yake tu kuona nani alicheza lafu mbaya, fulani afungiwe, apigwe faini. Kazi yake kuangalia mdhamini gani, ata mzabuni gani, ataweka pesa kwenye ligi yetu. Ndio kazi ya TFF hiyo. Tusimbebeshe TFF majukumu ambayo yeye sio yake. Kwa hiyo nimesema wachezaji wa Tanzania wa ndani hawana elimu. Wasimamizi wahakikishe wanawasimamia watu vizuri ili mpira wetu ukue. Tuache kusema za ndani, za ndani, hakuna za ndani. Ifikie muda tuseme Clement Mzize ana shida, asaidiwe. Kwa nini tumekuwa hatuna mitandao? Tunajua hao wachezaji si wana masimu, tunaelewa. Kwa huyu mtu alisaidiwa na nani? Na Mwinyi Zahera. Aliona kipaji. Watu wanaowasimamia hao wachezaji tusiue, kwa sababu tunafikiria kuona leo Clement Mzize anapofanya vizuri, anapoingiza pesa, kuna wachezaji wadogo wengi. Afu bahati mbaya tuliokuwa nao, makocha tunaowategemea ni wachezaji, ni makocha ambao wanatoka nchi za wenzetu zilizobarikiwa. Umeona? Sasa kama kocha anatoka nje anakuja kufundisha Yanga au Azam au Simba, hizi ni icon saizi. Ni kwa nini nazungumza hili? Wakati anakuja anakutana na wachezaji wenye umri mdogo, na sisi ndo mabingwa wa kuongopa umri, na hili lipo. Kwa hiyo sasa inafikia muda sisi tunakuwa na wasimamizi sio sahihi. Kijana anapoleta shida kutama, unajua kuna wakati tunatamani mafanikio. Yaani mafanikio tu unayafikiaje mafanikio? Yafikie mafanikio kwenye utaratibu. Cheza mpira kama ni milioni 10, milioni 6, milioni 7, chukua milioni 7, cheza mpira. Bro, milioni 7 ni nyingi. Shusha matumizi yako. Clement leo anapokuwa na pesa, hatawasaidia wazazi wake. Hata atajenga hoteli huko, atawekeza. Atawasaidia vituo vya watoto yatima. Atacheza mpira. Baada ya hapo Yanga itamrespond kumtoa kwenda sehemu nyingine. Ataiongezea nchi mapato. Lakini tumekuwa ni watu ambao kuna jambo, ni jambo ambalo la kuliwahi kumwambia wewe kijana unalofanya hili silo. Kwani hakuna watu ambao wana namba za hao wachezaji? Acha. Lakini wote tumekuwa kwa sababu huyu yuko Yanga au huyu yuko Azam au huyu yuko Simba, hapo hapo tunaingiza usimba na 90% sisi watu wa media ndio tunaongoza kuwa na namba za wachezaji. Na tunajua, lakini kwa sababu tunaingiza huu Simba na Uyanga ndio sababu ya kuua hivi vipaji vya wachezaji. Kwa hiyo ni waombe nyinyi ambao mnapata nafasi kwenye hizi sehemu za kuzungumza nao wachezaji, ukipata shaurini vitu vizuri. Kuna wakati wachezaji wanatamani mafanikio. Mafanikio yana taratibu. Ukimfuata mtu ukamuuliza namna ya mafanikio, I say bro, usiyatamani hata mafanikio ya mchezaji. Wafikiria mtu anafanya mazoezi muda wote, 11 yuko mazoezini, ndio upambanaji wake huo.